Naam. Pia ndugu zangu, katika mwezi huu wa Ramadhani al-Karim, japo kuna ile kufunga sawa, tunakuwa tunafunga kwa sababu ni kuna nguzo zile tano za Uislamu na ikiwemo ni funga. Lakini katika nguzo zote hizo nguzo mama ni swala, yani khamsa salawatu, swala tano. Yani katika funga sio kama mtu labda ambaye unafunga alafu kuswali au swali labda sio kama swala utakaopati utapata, lakini katika zile asilimia zake. Lakini zaidi unatakiwa ukiwa unaswali kuwa unafunga na huo unaswali khamsa salawati, unakuwa unaswali hizo, basi unakuwa ndo thawabu unakuwa unazizoa kwa asilimia zaidi, kwa sababu swala ndo Uislamu wenyewe. Na Mwenyezi Mungu au Mtume kasema mwenye kuacha swala ndo ameacha Uislamu. Maana swala ndo kila kitu, yani ndo kikapu kinakusanya kila kitu, khamsa salawati. Kwa hiyo kama wewe unafunga unafanya hiki unafanya hiki, maana yake thawabu utapata, lakini tofauti na yule mtu ambaye katika mwezi huu wa Ramadhani anayefunga alafu yeye anaswali anasoma Qur'ani al-Karim, kwa sababu Qur'ani al-Karim utasoma ndani ya swala, Mwenyezi Mungu utamtaja ndani ya swala. Lakini kama mfano unafunga tu, basi kufunga kama kufunga, unajizuia unakula, basi umemaliza yale mambo ambayo matusi umo, kwenye wizi umo, usengenyaji umo, vitu vya kipuzi puzi, sijui mipira sijui nini umo, yani vitu kama hivyo. Yani kuna vitu ambavyo wewe kwamba vinapunguza thamani ya funga. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unatakiwa uviache, yani usivifanye kabisa katika mwezi wa Ramadhani. Na ukivifanya vitu hivyo sio kama utakosa kabisa, hapana. Mwenyezi Mungu hawezi kumnyima mtu, hata ukifanya kidogo basi Mwenyezi Mungu atakulipa vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukitaka upate haswa katika mwezi huu, unabidi ujibidishe sana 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 katika kumcha Mwenyezi Mungu. Hata kama kipindi cha nyuma ulikuwa unafanya mambo kadha wa kadha, ulevi na kadha wa kadha, basi acha, ingia katika Uislamu, na ukimaliza, ukiisha mwezi basi usirudi tena katika hayo mambo. Usirudi tena katika hayo mambo, uendeleze kama ulivyokuwa unaendeleza katika huu mwezi wa Ramadhani al-Karim. Basi ndo kama hivyo, mimi nawasihi tu ndugu zangu Waislamu na nami najisii, funga, swali swala zako tano, kwa sababu katika Uislamu 1000 tu ukisoma swabu 10, katika miezi ya kawaida miezi unapata maradufu. Kwa hiyo soma sana Al-Qur'ani al-Karim, swali sana swala zako tano, basi kwa Mwenyezi Mungu insha Allahu utapata zaidi, tofauti na yule ambaye anaungania kufunga kama kufunga. Sawa, mimi sikatazi mtu kwamba kufunga funga, lakini mtu ambaye anafunga tu kama kufunga, yani thawabu anapata, lakini thawabu zake zinakuwa tofauti na yule mtu anayeswali na anayefanya mambo mengine na mengine na mengine, vitu kama hivyo. Lakini kama utaswali na utafunga na utaacha yale makatazo, mfano katika mwezi huu kusengenya, kutamani, wizi na vitu kama hivyo, basi thawabu unaweza ukapata zaidi. Lakini kama mfano utafunga alafu utaacha usengenyaji, utukanaji, wizi na vitu vyote ambavyo zuiwa, lakini kuswali au uswali, wewe utapata, lakini upataji wake tofauti na huyu ambaye anayeswali. Huyu anayeswali ndio utakuta atapata zaidi, kwa sababu Uislamu wenyewe uko katika swala. Swala ndio Uislamu, na Mwenyezi Mungu akasema mwenye kuacha swala tano basi ndio kaacha Uislamu. Manake Uislamu swala tano ndio Uislamu wenyewe, ndio kama hivyo. Kwa hiyo hizi swala tano inabidi tuziangalie tena, tuziangalie kwa jicho la mbali zaidi. Naam, huo ni ukumbusho tu juu ya mwezi huu wa Ramadhani al-Karim. Naam, katika mwezi huu wa Ramadhani al-Karim, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba, basi nitakuwa naleta nasaha, naleta madrasa kadha wa kadha, mwanzo mpaka na umwezi utavoisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ya kama watu wataridhika na hilo. Kwa hiyo tutajifunza vitu mbalimbali, jinsi ya kuoga janaba, majosho yale, jinsi ya dua zile za kuswali, jinsi ya kujifunza Qur'ani Karim online. Kwa hiyo mimi nitakuwa nafundisha pale online Mfano sura ya kwanza unaanza alif b t alif b t c. Kwa hiyo mwenyewe unaweza wa play ile video ukajifunza online na mambo yakaenda vizuri, hata kama kuna marekebisho yakawa madogo tu. Kwa vitu vyote ambavyo utavipata ndani ya mwezi huu kwa kupitia ukurasa huu ambao niliandika Tiba za Asili TZ. Tiba za Asili TZ katika miezi mingine, katika Tiba za Asili TZ tunajifunzaga tu baadhi ya mambo, kwa sababu hii muda mwingine chaneli inakuwa na waachia, kuna mtu unakuwa unamwachia naye ana posti vitu vyake, muda mwingine ambavyo vingine sio vizuri, haviendani na dini kama hivyo. Kwa hiyo mimi mwenyewe nakuwa nafunza miti ambayo yenye uwezo wa uwezo Mwenyezi Mungu wa kutibu maradhi tofauti tofauti, chango na vitu vingine vingine kama hivyo. Lakini katika mwezi huu basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutabezi katika mambo hayo mpaka Mwenyezi Mungu mwezi huu utakapopitisha, tutarudi katika masuala ya tiba, na vile vile ukumbusho tutakuwa tunaofanya juu ya dini hii ya Kiislamu, mambo yaweze. Asanteni sana wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.